Okay. Sikukatazi kuwasikiliza watumishi wa Mungu, lakini naomba nikuonye, sio kila mtumishi wa Mungu anapaswa kusikilizwa. Sikukatazi kusikiliza watumishi wa Mungu, lakini naomba nikuonye kwamba sio kila mtumishi wa Mungu anapaswa kusikilizwa, kwa sababu miaka kadhaa iliyopita kuna binti alinifuata akaniambia, "Pastor, nimeenda kwa mchungaji wangu, nimepeleka jina lako, ni prophet. Nimeenda kwa prophet, nimepeleka jina lako, ameniambia kwamba umefungwa na nguvu za giza, kwa na huwezi kuoa, huwezi kufanya nini, yani hivyo." Of course, dada alikuwa ananipenda sana. Nikamsikiliza, akaenda mbali zaidi, akaripoti hadi kwa mama, mimi nimefungwa, nimeozeshwa na majini na nini nini, okay, all stuff kama hizo. Lakini nini kilichotakiwa kitokee? Aliniambia twende kwa prophet tukatoe sadaka ili atuombee kutuweka huru. Ajui na mimi tayari nimeshawekwa huru, mimi nafahamu Mungu na naelewa neno la Mungu, mimi sikwenda. Ni ushuhuda wa kweli. Na sasa nini kimetokea? Sasa hivi ninamaliza tu anniversaries, tayari nina familia, nina mke na nina watoto. Mungu akusaidie kujua ni mtumishi yupi sahihi wa kumsikiliza na kumwelezea shida zako ili akupe ufumbuzi sahihi. God bless you.